Na mtazamaji, maandamano ya Azimio pia yalishuhudiwa miji kadhaa bonde la Ufa likiwemo jiji la Nakuru. Maandamano hayo yalipelekea kusitishwa kwa shughuli za uchukuzi na biashara baada ya barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret kufungwa na waandamanaji. Mtu mmoja alifumwa kwa mshale wakati wa maandamano kaunti ya Kericho, huku makumi ya waandamanaji katika kaunti zingine wakitiwa mbaroni. Ken Gachuhi anaarifu zaidi.
Makabiliano makali baina ya maafisa wa usalama na waandamanaji yalisheheni jijini Nakuru, serikali ikishinikizwa kushukisha gharama ya maisha. Makabiliano haya yalishuhudiwa sehemu ya Pondamali yakianzishwa na washukiwa wa magenge haramu, mmoja wao akinaswa baada ya kujaribu kumdunga kisu afisa wa polisi.
Ni kisu, alikuwa na kisu, alikuwa nidunge. Nikashikilia juu.
Wakati wa mchana, waandamanaji zaidi walijitokeza na kupelekea makabiliano kuchacha katika uga wa michezo wa Mazembe na barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Wakazi wa eneo hili walilalamikia ongezeko la bei ya bidhaa muhimu na mafuta.
Mimi ninategemea kuuza ugali na mboga. Watu wametoroka, hata hiyo omena ni bei kali, unga bei kali.
Nimeshindwa na mafuta, nataka mafuta ishuke, nikimbie na gari.
Chagua hii mawe na uchukue kushukisha unga. Shukisha unga we.
Katika kaunti ya Kericho, mwanaume huyu alipata jeraha mbaya baada ya kufumwa kwa mshale wakati wa maandamano katika soko la Sondu. Naye aliyekuwa gavana wa kaunti ya Laikipia Ndiritu Muriithi na mwanasiasa Caroline Mwenda wakikamatwa na polisi mjini Nyahururu walipoongoza maandamano.
Hii ni procession ya amani. Tunaelewana?
Maandamano yalishuhudiwa katika kaunti ya Kirinyaga huku wananchi wenye ghadhabu wakifunga barabara kuu ya Mwea kuelekea Embu.
Gharama ya maisha iko juu, lazima ashukishe bei ya maisha chini.
Iko juu kuliko sufuria. Bei ya unga itashuka lini? Sabuni iko na bei kali.
Kama punda amechoka, amechoka. Na kama unga haitashuka, tunaenda kwa barabara usiku mchana until unga ishuke.
Wakuu wa usalama katika kaunti hizi wamesema kuwa wataimarisha doria usiku wa leo kuhakikisha hakuna uharibifu wa mali. Ken Gachuhi, KTN News.
Uhaba wa lishe katika shule.